Mwongozo wa utoaji wa adhabu ni waraka ambao ni wa mwaka 2002, lakini haujabadilika kwa sababu mazingira waraka ulipotoka bado mpaka sasa yanakwenda. Lakini kimsingi katika huo mwongozo wa utoaji adhabu unaelezea tu kwamba mwanafunzi anaweza akapewa adhabu ya mpaka viboko 4 kutegemeana na ukubwa wa kosa, na makosa ambayo mwanafunzi anakuwa anatakiwa apewe hiyo adhabu ni makosa ambayo ni utovu wa nidhamu uliokithiri na makosa mengine ya jinai, kwa sababu bado hawa wanafunzi ni watoto wadogo, lakini kuna wengine ambao wanajihusisha na vitendo vya jinai. Unakuta labda wanafanya mambo ya wizi, wengine hata wanakuwa wanajihusisha hata na uvutaji wa bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapobainika mwanafunzi ana makosa kama hayo, kwa hiyo kunakuwa na taratibu ambapo mwalimu mkuu ndio anapaswa kutoa ile adhabu au anamteua mwalimu wa kuweza kutoa hiyo adhabu. Na kiutaratibu mwalimu anapotoa adhabu anatakiwa kuweka kumbukumbu. Na lengo la kuweka kumbukumbu kwanza inasaidia hata kuweza kumtoa mtoto, bado ni mdogo anakuwa, kwa hiyo kumuona hata mwenendo wake, lakini vile vile hata kwa siku za baadaye kuona alitoka wapi na anajirekebisha vipi.